Vijana nchini maarufu Gen Z wanapojiandaa kurejelea maandamano yao wiki ijayo, wana wasiwasi kutokana na visa vya kukamatwa kiholela na kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Siku ya Jumapili, muungano wa madaktari nchini KMPDU ulitoa madai watu wanaoshukiwa kufanyia kazi serikali walimteka nyara mmoja wa wanachama wao, Daktari Austin Omondi anayefahamika kwa jina la Japrado kwenye mtandao wa X.
We are demanding for immediate release of Dr. Austin Omondi. And we have said immediately before today midnight. Otherwise, we are asking all doctors across the country that tomorrow morning, if they have not released Dr. Austin Omondi, we need to report to different police stations. You don't need to report to work because you are not safe. If one of us is not safe, it means none of us is safe. And as a union, we only strive in our unity and our solidarity.
Omondi amekuwa mstari wa mbele akitoa matibabu kwa waathirika wa ukatili wa polisi wakati wa maandamano, na inasemekana alitekwa wakati akiendesha hifadhi ya kuchangia damu katika eneo la Sikh mjini Ngara, Nairobi.
The Law Society of Kenya and myself, we received a distress call saying that he had been abducted when they were leaving one of the donation centers where people were donating blood. And once we had the distress call, we tried to help and swiftly moved in. And we were informed to go to Pangani police station. And after being taken round and round, we were told to come to Parklands police station. So here we are. We are finally be able to make a report. And the brother has been able to get an OB of the abduction that took place
Siku ya Alhamisi, KMPDU walikita kambi kwenye msikiti wa Jamia ambapo walitoa huduma zao bure kama mshikamano wa kile kundi la Gen Z linapigania.
Austin Omondi is the person who started Medics for Kenyans, an initiative that was helping people who were injured during the demonstrations on Thursday, and they did a lot. They treated many patients who were based at Jamia Mosque.
When medics come out to try and help those who are demonstrating, they should not be seen as if they are breaking the law, and in this case, being abducted, some of them were actually injured as they were trying to assist those who had been injured during those maandamano.
Kutekwa kwake kunawadia saa chache baada ya kupatikana kwa Billy Simani ambaye anajulikana kwa jina la Crazy Nairobian kwenye mtandao wa X. Kukamatwa kwake kulizua ghadhabu huku Wakenya wakijumuika katika mazungumzo kwenye mtandao wa X ambayo yaliwavutia zaidi ya wasikilizaji 50,000, huku Rais William Ruto akijiunga kwa muda mfupi kwenye mazungumzo hayo. Viongozi wengine serikalini pia walijiunga na mazungumzo. Billy aliachiliwa usiku kupitia juhudi za chama cha sheria cha Kenya LSK.
earlier. And so as LSK, we had thought that Billy had been freed. But when we sent someone to the station, we found that Billy was not there and he had not been booked. And so the moment we got a tip-off, we ran immediately to try and find Billy.
I'm safe. Thanks to everyone. And thanks to LSK for coming in to the rescue. I'm fine, guys.
We thank God. Thank God.
We thank God.
Wasiwasi mtandaoni ni kuwa wanaodhaniwa kuwa mstari wa mbele kwenye maandamano hayo wanakamatwa, huku madai ya kulengwa na mawakala wa serikali yakiendelea kupanda. Serikali inakabiliwa na wakati mgumu kuzima maandamano hayo, kwani wanaohudhuria maandamano hawana silaha wala fujo, na italazimika kutafuta mbinu mpya ya kupambana na maandamano hayo yanayozidi kuwa kubwa kila uchao. Haya yanajiri huku familia ya mkuu wa sheria Justin Muturi ikisaka majibu ya aliko mwana wao Leslie Muturi anayedaiwa kutekwa nyara akiwa eneo la Lavington, Nairobi. Kusudi la kutekwa kwake nyara likikosa kufahamika. Kanda za CCTV ambazo K24 ilipokea inaonyesha matukio muda mfupi kabla ya kutekwa ama kukamatwa kwa mfanyabiashara huyo. Wakati wa tukio alikuwa pamoja na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje ambaye anawalaumu polisi.
My friend Leslie Muturi, son to Justin Muturi AG, has just been hijacked by the police here on the road. I was the one following him. This is his car. Take the video. These are my friends who are right here. This is my car.
Can you close the door?
I'm following him. Yeah. And the police who have taken him, we are here and we are going to find you guys.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.